Mangungu na timu yake wajiuzuru, tutie watu wapya ambao watakuwa na chachu zaidi ya mafanikio.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sanga TV nipo na Shebi Simba kwa namna ambavyo yeye akiwa kama mwanachama wa Simba na mshabiki wa Simba wameumaliza msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wameambulia wasichoambulia, wanasema unapanda ama unavuna ulichokipanda. Shebi yeye ni mshabiki wa Simba, atatuambia kwa namna ambavyo tathmini ya msimu mpaka umemalizika, wao mashabiki wa Simba wamekosa kombe. Shebi, ipo vizuri?
E bana, niko vizuri sana ndugu yangu Sanga, mambo vipi?
Mambo yanaenda kabisa?
Ah, mambo fresh kaka.
Tukasema tumtafute ndugu yetu, tumeweka maneno muda mwingi na siku nyingi zimepita, nikasema nikutafute kwa namna ambavyo msimu wa ligi kuu umetamatika. Shebi, mmekosa ubingwa na mmefungwa mbele ya mpinzani wenu Young Africans magoli 2-0, na mpinzani wenu amechukua kombe mbele yenu. Hii imedhihirisha nini msimu huu kama Simba, lakini pia kufungwa na Young Africans mara tano mfululizo?
Ah, e bana, kwanza mpaka hapo nafikiri ni maumivu makubwa sana kwetu sisi. Kumkabidhi mpinzani wetu mkubwa ubingwa kwa mikono yetu ni moja kati ya kitu ambacho binafsi kinaniumiza mpaka sasa hivi. Lakini cha pili, kupoteza mara tano mfululizo dhidi ya mpinzani wetu mkubwa. Lakini cha tatu, kupoteza ubingwa misimu minne mfululizo ni moja kati ya matukio ambayo yameenda kuhitimisha msimu wetu kuwa ni msimu mbaya zaidi kuliko misimu mingine yote ambayo imepita nyuma. Kwa sababu tulianza season tukiamini kwamba at least season hii tutaambulia taji lolote kubwa. Kama sio CRDB tutaambulia hata NBC ama kombe la shirikisho. Lakini matokeo yake kwamba matumaini yetu yote yamekuwa ni bure. Tumemaliza season tukiwa patupu, hatuna chochote ambacho tumeambulia.
Mmekosa, kama umezungumzia kombe la shirikisho, mmekosa ligi kuu soka Tanzania bara, mmekosa CRDB, mmeambulia patupu. Hii ni ishara gani?
Ni ishara kwamba nafikiri kwanza uongozi ambao uko madarakani, nafikiri ni ishara kwamba wao inabidi wajitathmini, kwa sababu sio kwa ubaya. Mangungu na timu yake kina Shabaraka, kina Isa Masudi, nafikiri ile management ya upande wa Simba, upande wa kutusi wanachama, ndio watu pekee ambao kwamba wanatakiwa mstari wa mbele kutupigania sisi kama mashabiki na wanachama wao. Lakini kama unakaa misimu minne huna taji, nafikiri udeserve kuendelea kuwepo kwenye kiti ambacho upo mpaka sasa. Kwa sababu mwenyekiti toka alivyoingia madarakani nafikiri hakuchukua taji lolote kubwa. Na kama unapoteza dhidi ya Yanga mara tano mfululizo, maana yake hakuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho unaweza kutupatia sisi. Tumeona hata hii mechi ya dabi ya jana hii. Nafikiri ni mechi ambayo kwanza kabla ndani ya pitch ilikuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja. Lakini utulivu ndani ya timu umeenda kuamua game ya jana. Kwa sababu Yanga ni bora ndani ya pitch, lakini nje ya uwanja pia walikuwa bora zaidi. Kwa sababu kama ukiangalia vizuri ile game, mindset ya wachezaji wa Yanga na wa Simba ilikuwa ni vitu vile tofauti. Kwamba Yanga walijiandaa kucheza ule mchezo nje na ndani, kwamba kiakili walikuwa hapo timamu. Na hiyo ni kwa sababu gani? Huu mchezo ushakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja. Tarehe 8 mara 15 mara tarehe 25. Mashabiki hatuchezi, mara wanacheza mara hivi. Kwa hiyo ushakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja. Alafu kingine, miaka mingi sana haikuwa kuchezwa mechi ya kuamua ubingwa kati ya Simba na Yanga. Kwanza ni surprise kwanza kwa mashabiki na wadau wa soka. Lakini kwa wachezaji pia ni mlima mkubwa. Tumeona viongozi wa Yanga walikuwa bended sana na wachezaji wao toka tarehe 13 mpaka kuelekea kwenye kilele cha mechi jana. Walikuwa bended na timu yao mpaka kwenda uwanjani. Zimewekwa ahadi nyingi na watu waliwekewa mizigo mezani. Bwana, mkimtandika mnyama, mkichukua ubingwa, kuna zaidi ya milioni 900.
Milioni 900.
Sasa, yani ni pesa ambayo kwamba tayari mtu ashaandaa, mkiwini game milioni 900. Lakini ukija upande wa pili, kwa upande wa mnyama huku, mnyama hapakuwa na ahadi yoyote kubwa.
Wala morali, wala hamasa.
Hakuna motisha yoyote ambayo kwamba labda iliyowekwa mezani. Bwana, mkitoa taji lina thamani ya milioni 360. Nafikiri kitu kama hicho, ubingwa wa
Ligi kuu soka Tanzania bara.
650, milioni 650 kwa champion.
Of course takriban
Sasa kama ubingwa ni milioni 650, katokea tajiri bwana kuna 900. Yaani ile pesa ya ubingwa mtachukua nyie, na ile pesa labda FM mtachukua nyie, na bado mtaongeza na pesa nyingine. Kwani watu wasijitume? Lakini upande wa klabu yetu ya Simba hatukuona motisha wala morali yote ambayo imefanyika. Kwa kwenye game jana ni kama yatima na Mtoto wa kishua jana ndo game jinsi ilivyochezwa.
Simba ni kama yatima.
Simba kama yatima, lakini Yanga kama mtoto wa kishua. Wamedominate mchezo vizuri, wametengeneza mashambulizi hatari na walikuwa na utimamu wa akili kwa 100%. Tumeona hata eneo la kiungo katikati, Yusuf Kagoma jana kama hayuko mchezoni. Tumemtazama mtu kama Fabrice Ngoma, yani unajua kuna muda unaangalia mchezo mpaka unaonea huruma wachezaji wako sasa.
Kuna muda
Yaani unaangalia mpira mpaka unaonea wachezaji wa Simba huruma. Kwa sababu kuna namna hawako sawa kiakili. Wanatembea, wanapiga pasi ambazo muda mwingi hazifiki, lakini wakiwa na mali mtu ajue apeleke wapi mali. Elie Mpanzu anapambana labda kudribble, kutafuta nafasi, lakini hakuna mtu labda kusema kwamba labda anafungua timu tucheze pamoja. Ukiwa na mali ni ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao binafsi niliamini kwamba tunapoteza mchezo. Kwanza quality players. Yanga kuna baadhi ya maeneo ambayo nafikiri wanatuzidi. Moja ya eneo ambalo wanatuzidi wao ni kwenye eneo la playmaker. Kimtizama Pacome Zouzoua anakwenda anaochukua mchezo unakuwa ni wa kwake yeye. Sasa quality ya Pacome na namna ambavyo alikuwa anacheza jana, yani kama mtu ambaye hatocheza tena mpira.
Anauweka mabegani, alikuwa anamaliza kabisa.
Anamaliza, anachukua mali chini anaondoka nayo. Mkija wawili tuondoke, mkija tu tuondoke. Kaamua game jana Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tushafunga msimu, hatujambulia kitu. Lakini tuwaze kwamba misimu yote tunafunga bila kuambulia kitu, tunaendaje kufanya maandalizi ya msimu ujao?
Nini kifanyike?
Yaani kitu gani ambacho inabidi tukakifanye kwenye msimu ujao? Kwa sababu kama mashabiki na wanachama tushazungumza sana kwamba labda nini tufanye, lakini kila siku tumeona kama hakuna kitu ambacho tunachambulia sisi.
Huu mchezo Shebi ni kama Simba walikuwa hautaki muda mrefu sana, na kwa namna walivyocheza nje ya uwanja, kutoa taarifa dakika chache za mchezo,
Unajua kuna kitu kimoja. Ukisema mchezo walikuwa hautaki, maana yake ni kwamba labda pengine kuna kipindi labda Simba alishamtawala Yanga Afrika. Ni kweli kwa hatuhitaji mchezo. Sawa. Lakini viongozi walipeleka mchezo uwanjani, timu zilipelekwa uwanjani. Si ndio hivyo? Sasa tukisema kwamba labda hatutaki mchezo, kwamba labda michezo miwili mitatu labda tushie kushinda. Lakini ni mwendelezo wa matokeo ambayo tunapata dhidi ya Yanga. Maanake pengine tungefanya maandalizi ama tusingefanya maandalizi. Sawa. Tungefanya maandalizi ama tusingefanya maandalizi. Sidhani kama kuna kitu kingetokea kipya. Kwa sababu tushapoteza michezo minne nyuma na huu ni mchezo wa tano. Kitu pekee ambacho kingefanyika kwamba ilibidi Simba tunaamua kugomea mchezo, tuwe na msimamo huu.
Mngekuwa na msimamo mmoja.
Msimamo mmoja tu. Hatuchezi kweli mchezo. Sasa mshawaaminisha mashabiki na wanachama, bwana mchezo hatoshiriki mchezo namba 184. Watu wamekaa kimya. Jana saa 4 imetoa taarifa kwenye mchezo mtakuwepo. Basi fanya surprise tukawini mchezo. Sawa. Unafanya surprise unakuwa unapoteza mchezo. Pengine ungesema mchezo upo, labda watu wa matawi wangefanya mambo ambayo wanajua wao, kwa sababu dabi ya Simba na Yanga na mambo mengi.
Simba wangeweka wazi kwamba mchezo upo,
Simba na watu wengi ambao labda wanajiweza, ni matajiri.
Wangefanya.
Labda mngeweka wazi, bwana hii dabi ipo, pengine labda wanachama na wadau wakubwa wa soka wangeenda kwenye management ya Simba wakauliza labda kuna mtu ambaye anadai mshahara, labda kuna nini, na tungeangalia pia hata hii motisha ambayo Yanga amepewa milioni 900, labda wadau wangejitokeza nao pia.
Ulisema kama Simba wangeweka wazi mchezo upo, mchezo wa dabi una mambo mengi, mngefanya nini Shebi?
Mechi ya dabi ina mambo mengi sana. Na ndio maana ndio mechi ya kwanza unaona waamuzi kutoka Misri wamekuja kuchezesha mchezo wa Tanzania.
Kama naomba urudie mwanzo ulichokizungumza. Kama Simba mngeweka wazi,
Wangeweka wazi hii mechi, labda watu wa matawi wangefanya mambo ambayo wanajua wao, kwa sababu hizi mechi za dabi zina mambo mengi sana ya kufanya.
Wangefanya mambo ambayo wanajua kuyafanya ni mambo gani?
Mengi. Ushawahi kumuona GSM anaahidi milioni 900 akicheza na Singida?
Hapana.
Ushawahi kumuona anaahidi pesa akicheza na Azam?
Hapana.
Kwa nini jana kaahidi milioni 900 na ubingwa milioni 650? Kwa sababu anajua mechi ya dabi ni mechi ambayo imebeba taswira ya mpira Tanzania. Ni mechi ambayo brother watu hawalali usiku. Kwa nini siku ile Simba kazuiwa asiingie nani Benjamin Mkapa kufanya mazoezi? Unajua ni kwa nini?
Sijui.
Yaani Simba kila siku, Yanga kila siku anacheza mechi azuii mpinzani. Kwa nini kamzuia Simba? Kwa sababu Yanga ambavyo wanafanya anajua anafanya nini taifa. Kwa nini Yanga mechi ya Simba apitege kwenye geti la kupitia wachezaji? Ndio hii mechi ina mambo kama hayo, kwamba ina mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia.
Dabi na mambo mengi.
Ina mambo mengi kama ulivyoona mwenyewe jana. Mwamuzi kutoka Cairo, yani Wamisri hawataki waamuzi wao. Al Ahly kawakataa wale waamuzi wa jana. Sisi tumechukua wamekuja Tanzania jana.
Na watazama hapo fair. Hawakuwa na
Bado waamuzi ni wale wale. Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja. Umeona ile penalty ya Pacome? Ni 50-50 ile.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Yaani kwa mwamuzi ambaye yupo timamu, ama kwenye VAR pale hamna penalty pale. Kwa waamuzi wa jana na waamuzi wale ni wale wale.
Waamuzi wa jana.
Isipokuwa kwamba sisi labda tulidhani kwamba labda pengine waamuzi wale si Waarabu, kwamba labda tukiarabu si wajui, kwamba labda hakuna namna ambayo itafanyika, lakini waamuzi ni wale wale. Ile penalty ya jana ile, hata ungemweka pale nani Kayoko angetia penalty pale. Lakini ukichukua mwamuzi ambaye labda kama ana uelewa mkubwa, pale afuniki penalty. Wakati kama anamfuata Pacome, Pacome ashacheza ule mpira. Sawa. Kama kuinua mguu wala kumzibia njia. Kama uliangalia, alimkumba Pacome kati Pacome anashusha mguu. Sasa pale alikuwa anakimbia, alikuwa anashusha mguu chini.
Kwamba nyie mashabiki wa Simba waamuzi wa jana hawakuwa fair.
Yaani haijalishi walikuwa fair mapi, lakini kuhusu penalty haikuwa penalty.
Shebi, tukiachana na hilo, mjadala upo ambao hivi sasa ni kuhusiana na Pacome Zouzoua kuwa ni MVP wa ligi, si Jean Charles Ahoua. Hili kwako limekaaje?
Pacome ni mchezaji mzuri sana. Lakini kuniambia kwamba baba ni MVP bado mimi nakataa, kwa sababu Pacome pia hakuwa na mechi nyingi ambazo kafanya vizuri. Ni mchezaji ambaye anapanda anashuka. Kuna mchezaji ana magoli 16 na assist 9. Yaani amefunga alafu ametengeneza. Sawa. Kwa sababu ukiniambia kwamba baba tuangalie kwamba labda mchezaji ambaye ni hatari zaidi, tusiangalie labda namba. Kuna wakati hata Ronaldo labda asingepewa Ballon d'Or. Namba ndo zinaamua kila kitu. Pacome ni mshambuliaji wa juu, ni kiungo mchezeshaji ama ni kiungo mshambuliaji. Jean Charles ni kiungo mchezeshaji ama mshambuliaji. Twende kwenye namba, namba zipoje? MVP season hii kwa kigezo cha namba lazima tumpe Jean Charles.
Ila kigezo cha mchezaji hatari
Tutampa Pacome kwa sababu kama kwenye mchezo wa jana Pacome alichukua mchezo. Lakini ukiangalia pia kwenye NBC kuna michezo mingi ambayo kaamua Jean Charles. Kwa hiyo kwenye ufungaji bora kwanza tushachukua tayari. Goalkeeper bora tayari tunaye pale.
Pin pin.
Ya Pin Pin Kamara. Kwenye kiungo bora tutaangalia kama atampa Afrika, kama atampa nani ni wao. Lakini kwenye tuzo ya MVP season hii nafikiri bado ni tuzo ambayo ina maswali mengi sana.
Kwako unaenda na nani?
Jean Charles.
Jean Charles Ahoua.
Of course, yeah.
Ni kweli Pacome ni mchezaji hatari kwenye ligi yetu kuliko wachezaji wengine? Aina ya uchezaji wake
Labda mimi niseme kitu kimoja. Pacome Zouzoua ni mchezaji hatari sana kwenye mechi kubwa.
Pacome Zouzoua.
Ni mchezaji hatari zaidi kwenye mechi kubwa. Kwenye mechi kubwa. Ukimfuatilia Pacome kwenye hizi mechi ndogo ndogo, mechi nyingi anacheza kawaida. Ila kwenye big match Pacome anakupa kitu ambacho ni kitu kikubwa sana.
Na ndio watu wanataka mchezaji mkubwa kuonyesha vitu vikubwa kwenye mechi kubwa.
Sio kweli. Mechi kubwa ni chache, mechi ndogo ndo nyingi. Kwa kama ukiwa una wini zaidi mechi kubwa, unapoteza mechi ndogo, bado huwezi kutoa ubingwa. Mchezaji bora ana perform dhidi ya timu ndogo na dhidi ya timu kubwa. Si doubt kwamba Pacome sio bora, ni bora, ila kwenye kigezo cha MVP kwamba lazima watu watambue, wasimchukue Pacome wa jana.
Watu wasichukue kigezo cha kumpa Pacome MVP kwa kutumia mechi ya jana ya dabi.
Yaani ile performance ya jana watu wasiichukue kama kigezo cha kumkabidhi tuzo MVP Pacome Zouzoua.
Na waeleweshe hiki kwanza. Naomba urudie hii kauli Shebi kwamba
Performance ya Pacome ya jana, wadau wa soka wasiichukue kama kigezo cha kumkabidhi tuzo ya MVP Pacome Zouzoua, kwa sababu ligi ilikuwa na michezo 30.
Pacome Zouzoua.
Je, kwenye michezo 30 Pacome kafanya vitu vigani? Na je, huyu Jean Charles kwenye michezo 30 kafanya nini? Magoli 16. Maana yake ni wastani kwamba kila game mbili anakupa goli hili, goli moja. Huyu ni kiungo. Sawa, lakini ana assist 9. Maana yake kazi yake amefanya kwa ufanisi ya kupasia, kwa sababu ukishakuwa namba 10 kazi yako inabidi upasie, namba 9 wakafunge. Kapasia vizuri, watu wamefunga. Lakini kazi ya ziada pia kuscore kafanya vizuri. Kuna bidi na tuzo ngapi? Ondoka na tuzo mbili.
Shebi, Young Africans wameita press ya Masimango. Mmejiandaa kuyapokea Masimango?
Kwa sasa hivi wamefanya vizuri. Wamedeserve, wametea kile ambacho sisi nimepita wamekipata. Kwa hiyo watu simange na sisi tujifunze.
Young Africans
Watusimange ili na sisi tujifunze, kwa sababu
Naomba urudie tena kwa mara nyingine Shebi.
watusimange tu kwamba lengo na sisi tujifunze, kwa sababu tumekuwa sio timu ya kujifunza. Unajua kwa misimu minne kama unapoteza taji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na mara ya nne. Wao walipoteza taji mara nne, waka uongozi wakauondoa madarakani kina Mshindo Msola, wakatia management mpya pale, wakafanikiwa. Kwa moja ya kitu ambacho watusimange tujifunze kwamba management yetu sisi kwanza inabidi iachie ngazi, tuweke viongozi ambao ni vijana. Yaani hawa viongozi waondoke wa upande wa wanachama ambao sisi tumepigia kura. Mangungu na timu yake wajiuzuru, tutie watu wapya ambao watakuwa na chachu zaidi ya mafanikio. Kwa sababu ya kitu kimoja tu. Mimi huwezi kuniambia kwamba labda mjumbe kama Shabaraka, kwa labda kuna kitu ambacho labda ataniofa mimi niende labda kwa Mungu, labda season ijayo nina kiongozi ambaye anaipigania timu ikatoe mataji. Ushindani ambao tunao sasa hivi, tunataka tupate viongozi ambao wakikaa wanachachwa mafanikio na wanawaza mbele zaidi. Mtu kama nani yule CPA nani Samasudi, huwezi kuniambia kwamba labda Samasudi ana kitu labda cha ziada cha kuipa Simba kama na Yanga kina engineer bado. Angalia utulivu ambao walitengeneza ndani ya klabu yao. Tunahitaji mwenyekiti ambaye atatengeneza utulivu ndani ya ile klabu. Mwenyekiti ambaye tunaye sasa ameshindwa kutengeneza utulivu ndani ya klabu.
Kwa kama wana Simba mnamtaka Mangungu aachie kiti.
Sio kwa ubaya, kwa sababu ameshindwa kutimiza majukumu yake. Target ya kwa mwenyekiti timu ifanye vizuri. Simba sio watu wa fujo, lakini kwa heshima ya mwenyekiti Mangungu ameshindwa kupambana na ile power ya wananchi. Kwa heshima inabidi achie kile kiti, waje watu ambao wataweka bato na kina engineer. Kwamba aje mtu ambaye amwambie engineer, wewe ukiujua huu mimi nitaujua huu. Sawa? Ukienda bara mimi nitaenda pwani. Umeelewa? Ukienda pwani ya Tanga mimi nitaenda pwani ya Mombasa. Sawa? Kwa aje mtu ambaye kwenye ile bato, lakini aje mtu ambaye ile bodi yake atakuja atawatuliza. Bwana Shabaraka, wewe ni mjumbe wangu, hutaki kuongea kitu ambacho kwenye management hatujakaa. Lakini kingine kwamba uongozi wa Mangungu umefeli, walienda Ikulu Dodoma. Hakuchukua viongozi wenzake, alichukua viongozi ambao ni wa zamani. Lile jambo kwa ni jambo la maslahi ya klabu. Huwezi kuchukua mtu ambaye ni kiongozi alopita ukaenda naye kwenye kikao cha kuamua hatima ya dabi. Tena unaenda kuamua mechi ambayo inakuja kuamua ubingwa wa ligi kuu. Unaona kina Mzee Dalali. Umeacha uongozi wa klabu ambao tumepigia kura sisi wanachama. Kwa hiyo ni ishara kwamba kwanza wao kwa wao wameshindwa kutengeneza timu ambayo ina maelewano, kwamba uongozi wao hauko sawa. Kuna viashiria vingi. Huyu Issa Masudi season hii inaanza alidisi mpaka bosi wa Simba. Tena kwa maneno mabaya. Bado ni mjumbe hapo chini ya Mangungu. Lakini juzi Mangungu kaenda peke yake kaacha wenzake. Wewe kuonesha kwamba kuna amani hapa?
Shebi, tumezungumza mengi ya kimichezo, tuweke nukta kwa leo. Natumai tutakuja kuzungumza mengi ambayo atakuwa anajiri. Sanga TV ni nyumbani. Muda wote tutatafutana na kuyazungumza mengi sana. Shukrani sana kwa leo, Shebi.
Bana, pamoja sana ndugu yangu Sanga TV. Pamoja kaka.